Nisikilize. Sasa mimi nimesafiri, niko mkoani. Kwa hiyo cha kufanya, hebu angalieni kwenye simu yake mtakuta jina la mamake. Then mpigie mamake alafu muelezee kwa sababu mimi siko.
Wewe upo?
Mimi niko mkoani, niko mkoani. Tafuteni kwenye hiyo simu yake mtakuta namba ya mamake alafu then mpigie.
Mama yake. Oh, jamani. Ah, msikia mimi nataka nikusalimie tu bwana. Mbona kimbia sasa jamani? Anakimbia udada jamani. Isimizo again kama kawa kama dawa kama kawaida jamani, nipo De Facto Mlimani City ya jamani, wazee wa pamba mkuje kupendeza, namtafuta mdada au msela ni mprank, njoo kufa kwa yule mchina nini mwana, tukampranki mchina. Sio kuna dada yule pale yule, unamuonaje yule? Njoo tumtokee kwa huko. Njoo, njoo, njoo. Hello dada, mambo jamani. Ah, msikia mimi nataka nikusalimie tu bwana. Mbona kimbia sasa jamani? Anakimbia huyu dada jamani. Vipi? Eh? Ah, ah. Mbona kimbia? Msikia usikimbie. Njoo kwa hapa basi. Mbona kimbia?
Amna.
Amna nini?
Kumbe salamu tu.
Jamani anakimbia hapo anatetemeka kabisa ni kumbe salamu. Ha. Kwa nini unanijua? Mbona kimbia?
Mimi sikufahamu.
Sasa mbona kimbia?
Sijazoea watu ndio hivyo tu.
Jamani bidada ameniacha oe jamani. Yaani kakimbia kazunguka kule kabisa. Alafu anahema. Hey! Dadangu. Mbona umenistua? Au chita? Maana mimi machita ndo maadui zangu. Sio kwa kustuka huko. Unaitwa nani? Sogea kwa hapa. Nataka nikusalimie tu tupige story bwana, usiniogope sana. Poa poa.
Ya, niko poa.
Unaitwa nani?
Peti.
Nani?
Peti.
Peti.
Yeah.
Ah, dadangu anaitwa Peti. Hili jina hili limekaje kaje? Sasa sikia Peti. Sogea kwa hapa, usiniogope, relax. Peti, una boyfriend, right? Ndio maana ulikuwa unataka kukimbia. Njoo basi, njoo basi. Yaani hatumpigii simu. Hatumpigii simu wala tuharibu mahusiano yako, sawa? Nataka nijue tu unaye, afu kuna kitu kidogo nataka tukifanye. Unaye?
Sasa boyfriend wangu wa nini?
Nataka nijue tu yupo. Yaani ni kwa faida yako. Sio kwa faida yangu, kwa faida yako. Unaye?
Mungu wangu eh?
Si unasikiliza maneno tu jamani, sio kitu kibaya, kizuri.
Boyfriend yani naye.
Na mwenda nishangae kwa uzuri uwezo ukawa single. Sasa sikia, hatumpigii simu kwamba sijui tumwambie hata jina la mpenzi wake sijui nini, no. Kitu kidogo ni tumfanyie kwa faida yako. Ah, mara ya mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Leo.
Leo.
Yeah.
Saa ngapi?
Yaani dakika 10 na dakika kama dakika 5 zilizopita.
Sasa hivi.
Yeah. Ana nilikuwa.
Okay, sawa hapo hapo. Yaani mimi nataka tumpranki boyfriend wake hapa. Nataka nichukue simu ya bidada hapa. Nimpigie simu. Shansoma, nimwambie bwana tuko hospitali, huyu dada ameodondoka. Tumemuokota, tuko naye hospitali, tunakuomba uje ama utume hela inatakiwa 50,000. Ndio semaje? Inaweza ikatokea dadangu ukapata dharura kama hiyo. Mchizi anaweza akaokoa au unasemaje? Au kuna ubaya?
Anaweza akaokoa kwa sababu namwamini.
Unamwamini?
Yeah.
Na mimi huyo unayemwamini na mimi ndo napenda kama hivyo. Basi nige dakika unazo?
Yeah, dakika ninazo.
Ete tumpigie. Bidada jamani anasema anamwamini, anamwamini na ametoka kuongea naye kwamba muda si mrefu, ina maana wanawasiliana. Anakupenda sana wongo. Hey, ushapiga toba, kashapiga. Na mzigo unaita. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mzigo unaita, unaita. Halo, inakuwaje bro?
Poa.
Bwana samani.
Nani anaongea?
Ah, samani bwana, hii ni simu ya mpenzi wako.
Yes, nimeona hapa nashangaa sauti ya kiume.
Ah, kwa usistuke bwana brother, samani. Ndio maana nimetanguliza neno samani. Bwana sisi kwa bahati mbaya tumemuokota huyu dada bwana, amedondoka, kwa hatujajua na tatizo gani, tukaona tumfikishe hospitali. Kwamba tumechukua laini tumeitia kwenye simu nyingine kuangalia majina na tumeona Amekusave kwamba wewe my only one, kwa tukajua wewe ni mpenzi wake. Umeona bwana? Sasa hapa kuna tatizo, amezima. Kwa hiyo tunakuomba uje, amepatiwa huduma ya kwanza hapa, inatakiwa kama 50,000 au wewe uje.
Nisikilize. Sasa mimi nimesafiri, niko mkoani. Kwa hiyo cha kufanya, hebu angalieni kwenye simu yake mtakuta jina la mamake. Then mpigie mamake alafu muelezee kwa sababu mimi siko.
Wewe upo?
Mimi niko mkoani, niko mkoani. Tafuteni kwenye hiyo simu yake mtakuta namba ya mamake alafu then mpigie.
Mama yake.
Yes, yani kwenye simu yake mkague then mtakuta namba ya mamake.
Wewe umesema uko wapi?
Mpigie alafu muelezee.
Wewe umesema uko wapi?
Niko mkoani, niko mkoani.
Ah, baby jamani, si tumeongea tu dakika 10 na dakika 5 zilizopita jamani baby.
Jamaa yuko mkoani. Hey, njoo dadangu, njoo njoo njoo. Njoo bwana, njoo njoo bwana, usichoke njoo. Fahim njoo. Nataka nikuulize swali dogo, njoo. Usichoke.
Bwana niache.
Subiri kwanza. Mshikaji, yani jamani, dakika 15 mtu kaongea naye anasema yuko mkoani. Nisikize sasa kwanza. Choko hapa. Nataka nijue yani mshikaji anaitwa nani? Anaitwa Majaliwa. Sasa geukia huko kwenye kamera jamaa, anataka kunikimbia. Anaitwa Majaliwa. Majaliwa jamani, anasema yuko mkoani. Dadangu pole. Mna muda gani kwenye mahusiano?
Yaani tuna almost kama miaka 2.
Miaka 2. Leo yuko mkoani.
Nimetoka kuongea naye. Yaani
Jamani Majaliwa. Vizuri na dada yetu. Sasa hadi simu ananiachia. Kwa sababu ya Majaliwa. Kata Fahimu. Pole. Kai la Majaliwa. Majaliwa kanishinda tabia ndugu yangu. Kata.